Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa na Mwinjilisti Naomi Boniface. Nimeokoka na mpenda Yesu na Yesu ni Bwana. Tuombe mahali ulipo mtu wa Mungu kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo aliye hai, tazama sana wakati kama huu tunapokwenda kulisikia neno lako Bwana Yesu, tunaomba utupe macho ya rohoni na masikio ya rohoni katika jina la Yesu. Anayelani alaniwe, anayebariki abarikiwe. Asante Bwana Yesu, hata kwa watoto wako walio YouTube. Bwana Yesu, walinde, uwabariki, uwapiganie katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kutambariki mama huyu, baba huyu, utawabariki wale wote ambao Bwana wanafanya kazi pamoja na mimi, wamefua mavazi yao, wako upande wako Bwana, wakipeperusha bendera ya Yesu Kristo. Mfalme amani, asante, tuna kila sababu ya kusema nao ni katika jina la Yesu. Amen. Basi watu wa Mungu, kichwa cha somo kinasema hivi: usihukumu kabla hujahukumiwa. Kwa nini Biblia inatuambia usihukumu? Kuna watu leo wanahukumu. Akisikia fulani anahubiri, akahubiria somo la utakatifu, yeye anakwazika, anaanza kutafuta sababu, na mwingine umbea. Tumeokoka lakini tuna roho ya kutu. Naongea na watu waliookoka kabisa, walio mwilini bado neema ya Mungu inaendelea kutenda kazi, wataokoka. Tumeokoka lakini tuna visababu. Tunachukia kazi ya Mungu, tunawahukumu watu bure. Huyo, yani huyo yeye acha tu, sijui yukoje. Alafu Mungu akikuangalia ni mtumishi wa Mungu. Ninasemeshwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anazungumza na mimi. Wawezaje kumsema mwenzio? Wawezaje kuipindua injili ya kweli isihubiriwe? Sisi hatuko kwa ajili ya kufanya watu eti mtumishi mwinjilisti Naomi kaniambia pokea baraka. Nitakufundisha habari za utoaji ili upate baraka. Pia nitakufundisha kuacha dhambi. Jiulize, kwa nini mtu akitenda dhambi akiwa ameokoka mapepo yanamshambulia sana? Yanakujaje? Yanakuja kuwatazama ile dhambi aliyoitenda, kisha yanaambizana yaliyo mitaroni, yaliyo huko kwenye vichaka, yaliyo porini, yote yanakuja. Tusome maandiko. Tusome maandiko, mtu wa Mungu. Tusome. Mimi na wewe tusome. Kichwa cha somo kinasema usihukumu usije ukahukumiwa. Haya. Tunasema katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 7, mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Maandiko yanasema hivi: msihukumu msije mkahukumiwa nanyi, kwa kuwa hukumu ile mhukumuyo ndiyo mtakayohukumiwa, na kipimo kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Mstari wa 3. Basi mbona ukitazama kibanzi kilicho ndani ya jicho la ndugu yako na borito iliyo ndani ya jicho lako mwenyewe huiangalii? Au utamwambiaje nduguyo, niache nikitoe kibanzi katika jicho lako, na kumbe mna boriti ndani ya jicho lako mwenyewe? Mnafiki wewe, itoe kwanza ile boriti katika jicho lako mwenyewe, ndipo utakapoona vyema kukitoa kile kibanzi katika jicho la ndugu yako. Mstari wa 6 nao unasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala Msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe, wasije wakazikanyaga chini ya miguu yao, wakageuka na kuwararua. Wewe hapo unayehubiria wenzio wavae utakatifu, wanyoe vizuri, wasivae kiduku, lakini wewe una mapete. Unaona sasa? Ndio maana Mungu anasema tazama kwanza jicho lako uangalie, je, niko sawa sawa? Mimi na wewe hatujakamilika kabisa, tunahitaji. Ndio maana utasikia katika kuomba, unaona mimi nasema Baba nitakase, mimi ni mwenye dhambi, ninajua nimekosea, Baba ninastahili kutubu mbele zako, mimi nimeonekana nguvu yako imeondoka, Yesu nisamehe. Roho Mtakatifu ameshuka, Roho Mtakatifu ameniondokea kabisa, najihisi niko peke yangu. Utakaso. Hatuombi kwamba Baba katika jina la Yesu mimi ni mtakatifu sana. Naweza kuwa mtumishi wa Mungu lakini ni mchafu ndani yako. Ndio maana Mungu anaendelea kusema mnafiki wewe, toa kwanza cha kwako. Unawaambia watu wavue milegezo, watoto wako wenyewe wanafanya hayo mambo, wanavaa. Anzia wa ndani mwako tujue kwamba kweli anaonya, kweli anasisitiza, kweli anafundisha. Mwingine anahubiria watu, anafundisha watu, lakini yeye hayaishi, ana hasira kama zote. Bwana Yesu asifiwe. Hasa watumishi wa Mungu tuna hasira. Hasira zimekuwa hasira. Ameokoka lakini hana nguvu ya Roho Mtakatifu. Kazi kuhubiria wenzake, eti wewe ni mzinzi, eti wewe ni mwasherati, lakini na yeye ni mzinzi. Mke aliye naye si mke wa kwanza. Mke aliye naye si wa ujanani. Isitoshe, alioa mke kijijini akamwacha. Akaja huku Mungu akamwokoa, akaokoka, akasimama, Mungu akamtumia. Baada afuate mke wake akasema huyu sio wa kwangu, Mungu amenionyesha fulani. Naona huo uasherati tunaofanya. Kuna mtu mmoja siku zilizopita, nadhani kama wiki moja hivi, mtu yule ameokoka. Yule mtu anahubiri, lakini Mungu alinionyesha nyumba yake. Ni hatari. Nikauliza hii ndoto ina maana gani hii? Alafu nikamaliza nikashtuka usingizi. Nikamwambia Mungu, jinsi huyu anavyoonekana, muonekano wake, tabia yake inaonekana kwa wanadamu ni nzuri. Kwa nini yuko kwenye nyumba mbaya kiasi hiki? Hailingani na jinsi ninavyomtazama, hailingani na jinsi wanadamu wanavyomtazama. Nyumba ilikuwa mbaya kabisa. Kama nasikiaga maisha duni duni. Yule mtu ni mtumishi wa Mungu, ni mtumishi wa Mungu. Nikarudi tena nikasema, Baba, au ninaota? Unajua ndoto ukijirudia mara hizo katika maono ukiona, jua ni kweli. We sema na Mungu, ingia kwenye maombi. Nikamuuliza Mungu, kwa nini huyu hapa anafundisha watu, anahubiria watu na anaonekana amejazwa na wewe? Mungu alisema mimi siko ndani yake. Hupenda kujiinua, penda kujiona bora, penda kujiona ni mkubwa sana, penda kujiona ni mtu mwenye elimu sana, hupenda kujiona yeye ni mwema, hashirikiani na watu. Hiyo nayo ni tatizo. Tumishi ambaye unajifanya uko juu sana kuliko watu wengine, hutaki kushiriki. Mwingine anasema wengine ni wachawi, siwezi kushirikiana nao, nikishirikiana nao wanaweza sijui kuniroga. Mtumishi huyo Utahubiria watu wavue takataka, eti acha mikufu, acha hereni, acha nini, wakati wewe mwenyewe unavaa mahereni, unavaa mapete, mengine unayo, sijui ni ya ndoa, unajua wewe, lakini kutazama unaonekana kama ni mtu mwema sana, kumbe ndani ni mbwa mwitu. Tuoshe mavazi yetu. Biblia inavyosema usihukumu kabla hujahukumiwa. Kitoe kwanza kiboriti hichi kilicho ndani yako. Ukitoe. Mchungaji kitoe, mwinjilisti kitoe, mtenda kazi toa. Alafu ndipo utazame mapungufu ya Naomi, utazame mapungufu ya fulani, utazame mapungufu ya fulani. Unajua, huwa napenda sana kushuhudia katika maisha yangu. Watu wakiona tunashuhudia ushuhuda wanasema hatuna akili, hatuna ufahamu. Lakini kuna jambo. Kuna jambo. Ukiona mtu anashuhudia ushuhuda, kuna jambo. Wengine anasema, huyu mwinjilisti huyu anaonekana kwa mazingira aliyopita maisha yake anaonekana ni wachawi wakubwa. Naona Bwana hukumu. Ngoja nikwambie wewe kameramani, tuliza kamera kwanza hapa. Wewe unayesema kwamba kusimama kushuhudia, kuwaeleza watu kwamba kumbe Mungu anawapitisha watu kwenye shida, ikawa wanadamu wakajitofasiri, wakasema ana shida, wakasema huyu si mtu, wakahukumu kabla hawajahukumiwa. Ngoja nikwambie, katika familia yetu tumezaliwa watoto 6 kwenye tumbo letu. Pande wa mwanamke mkubwa watoto 12. Tukijumlisha tunakuwa watoto 17 kama sijakosea. Mazingira ambayo niliishi na kuona mali ilikuwepo. Sikuwahi kufikiria kwamba baba nitamuona ana mfuko anaenda kuhemea. Sikuwahi, isipokuwa ni roho mbaya ambayo ilifanyika kwetu. Sikuwahi. Leo nataka nikushuhudie. Wewe unasema kwamba Naomi ametoka kwenye mazingira magumu, huyu mwinjilisti yawezekana ni wachawi. Subiri nikuelezee. Kuanzia mchicha, kuanzia dagaa, kuanzia samaki wadogo wadogo, kuanzia sato mpaka samaki wale wakubwa wa kupima, nyavu zote baba alikuwa nazo na mitumbwi. Tukija kwenye kuku, kwenye bata, kwenye mbuzi, kwenye ng'ombe, kondoo, vyote vilikuwepo nyumbani. Naona hii mboga za majani hizi nakumbuka zilikuwa zinapikwa kwa maziwa. Na tukirudi huku historia ya mama yangu, mama yangu alikuwa ni mkulima mkubwa. Tena hakuwa na choyo mpaka leo tunaendaga sisi wengine hatuwajui, tunashangaa mtoto wa marehemu mama yake alinisaidia miaka nenda mpaka hapo nilipofikia mimi. Miaka 29 saa hizi. Maana yake utu uzima huu niliofikia huu hapa. Nimeshazeeka tayari. Sasa miaka 29 hapa nilipofikia. Lakini Mungu bado mwanadamu anakumbuka historia ambayo mtu ameiacha. Watu walikuwa wanakuja nyumbani, akija kuomba chumvi anapewa ndoo ya chumvi. Akija kuomba unga, gunia linatolewa store. Zilikuwepo store hatari. Sasa mimi na wewe tunapaswa tujifunze, usiangalie matatizo ya mtu, bali angalia na kwako kwanza. Lazima nimshuhudie Mungu alikonitoa. Lazima nimwabudu Mungu wa Isaka. Lazima nimuinue Mungu wa Israeli. Mimi katika watoto 6, mimi ndo wa mwisho wao. Watoto 6, mimi ndo wa mwisho kwa baba na mama. Ikawa hivyo. Sasa leo nataka nikushuhudie